Futa Machozi ni kipindi kinachokuletea msaada wa tatizo lako. Sikiliza kipindi cha Futa Machozi kila siku saa 2:30 usiku. Usikose. Neno la Mungu linasema naye atafuta kila chozi katika macho yako.
Na Ijumaa maombi ya ukombozi, ibada ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, wanaoteswa na ndoto mbaya, majini, mapepo, nguvu za giza, laana, uchawi, wanakuja kuombewa ili wapate kuwekwa huru. Ibada ipo ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
Hi, this is your Dry Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Hiki ni kipindi chako cha Futa Machozi kinacholetwa kwenu na kanisa la Universal.
And I would like to talk to you at this very moment are there crying without knowing what to do with your problems.
Na ningependa kuzungumza na wewe ambaye uko pale unalia, haujui nini cha kufanya na matatizo yako.
I just want to bring a message for you very quickly.
Ningependa kutoa ujumbe kwa ajili yako haraka,
And then I want you to pay very close attention to this testimony that we are going to play for you right now.
na ningependa uangalie ushuhuda kwa makini kabisa ambao tutakuwekea, kwa sababu inasema
Because it says in the book of Isaiah chapter 59 and verse 16,
kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa 16,
he saw that there was no man and wondered that there was no intercessor.
akaona hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi.
So there was no one to intercede in favor of the people.
Palikuwa kuna mtu ambaye angeweza kuomba kwa niaba ya watu,
Because when there is someone to intercede,
kwa sababu panapokuwepo na mtu ambaye anafanya maombezi kwa ajili ya watu,
then God is able to solve the problem of those people.
Mungu anakuwa na uwezo wa kutatua matatizo ya wale watu,
Like this lady, the testimony we're going to watch right now.
kama huyu mwanamke ambaye ushuhuda wake tunakutazama hapa sasa hivi.
Pay close attention to this testimony.
Sikiza kwa makini ushuhuda.
Mjukuu wangu alikuwa anaumwa hawezi hata, lakini mpaka sasa hivi mjukuu alikuwa anasumbuliwa na TB, maradhi tu mpaka ugonjwa wa akili mpaka moyo, vitu vyote huko mwilini vilipatikana hivyo, akawa hawezekani
Alikuwa anasumbuliwa nini mjukuu? Yaani kama ni mtu ambaye kachanganyikiwa.
kachanganyikiwa, na hapo hawezi kutembea, hawezi chochote kitu, unakuja mpaka umshinde. Lakini nashukuru kwa nguvu zenu
Kapona.
kapona na hivi ana maanake alikuwa na mtoto mchanga, mwanzo kupata ugonjwa alikuwa na mtoto kuzaa mtoto na mwenyewe akazunguka kwa kila jambo. Sasa hivi mzima anahudumia watoto wake huko kuna mwanamke.
Makofi kwa Yesu jamani. Makofi kwa Yesu. Kuna mwingine?
Futa Machozi.
Well, as you could see, she came to the church and interceded for her grandchildren that were sick with various diseases.
Kama ambavyo unaweza kuona, amekuja kuomba kwa niaba ya wajukuu zake ambao walikuwa wanaumwa mno,
And God did a miracle in her life.
na Mungu ametenda muujiza maishani mwake.
The next is you.
Anayefuata ni wewe,
And it can start right now.
na inaweza kuanza sasa hivi.
Put a glass of water near your radio set.
Weka glasi yako maji karibu na iko kifaa chako unatumia kusikilizia.
We are going to pray for you.
Tutaenda kukuombea, tutabariki maji yako,
We are going to bless this water. And God's going to do a miracle in your life.
na Mungu atatenda muujiza katika maisha yako.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Close your eyes.
Funga macho yako.
My Father in God, I ask you to touch in the life of all those who are listening to this prayer right now. Doesn't matter where they are, far or near. Doesn't matter their religion. Doesn't matter their faith. I know you, That once, my God, we intercede in favor of all those who are listening to this prayer, a miracle is going to happen. So, my God, according to the need of each person that are listening to this prayer, I ask you to manifest your power from the top of the head to the soles of the feet and destroy whatever sickness is, whatever name it has. They are taking tablets, they went to the doctors, they went to different hospitals, they have been treated, but until now, they didn't get well. Now, my God, it's time to act by faith. And that is why we are interceding in favor of all of them. And I ask you to anoint this glass of water, bless it, for when they drink, a miracle may happen in their body and in their lives. I ask you to bless in Jesus Christ's name. Amen. Well, you can drink the water right now and be healed in Jesus' name.
Unaweza kanywa maji yako sasa hivi na pokea uponyaji katika jina la Yesu.
So, as you could see the testimony of this lady,
Kama ambavyo unaweza kuona ushuhuda huyu mwanamke,
the next can be you to testify.
anayefuata ni wewe kushuhudia.
So come to this address that you see now in your screen.
Na njoo katika moja ya maeneo utayoona kwenye skrini yako.
So have a good night. God bless you.
Kuwa na siku mwema, Mungu akubariki.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.